Asilimia 90 ya wanawake waliopata mafanikio wameyapata kwa njia hizi tano. Ni vizuri zaidi kujua kwamba sijazungumzia utaikuni, sijazungumzia udoni, nimezungumzia mafanikio. Kwa hiyo asilimia 90 ya wanawake ambao wamefanikiwa, asilimia 90 wamepata mafanikio kwa njia hizi tano. Na ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba wanawake wengi wamepata mafanikio kwa njia hizi, hata kama watakudanganya ukapiga kona kushoto kulia, lakini fahamu kabisa kwamba asilimia 90 wale ambao hawajazaliwa kwenye familia za kishua, yani wale ambao ni mataikuni au madoni, asilimia 90 wamepata mafanikio kwa njia hizi tano. Njia ya kwanza kabisa ni njia ya kujiuza, iwe moja kwa moja au kujifanya yupo katika mahusiano au katika ndoa. Hii ni mojawapo ya njia ambayo wanawake wengi wamepata mafanikio, yaani aidha kwa kujiuza au kwa kujiuza kama ipo kwenye mahusiano. Hii ni njia mojawapo, na pia njia ya pili ni njia ya kuwa katika mahusiano. Kuna wanawake ambao wanakuwa katika mahusiano alafu wanakuwa na mwanaume ambaye ni mtoaji. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya njia ambayo inawafanya wanawake ambao wamefanikiwa waonekane kwamba wamefanikiwa kwa kupambana, ili hali nyuma ya pazia alisapotiwa na mwanaume aliyekuwa naye katika mahusiano. Na pia njia ya tatu ni njia ya ndoa. Hii pia ni mojawapo ya njia ambayo imefanya wanawake wengi wafanikiwe ikiwa atakuwa ameolewa na mwanaume ambaye ni mtoaji. Kwa hiyo ni mojawapo ya njia ambayo imefanya wanawake wengi waweze kufanikiwa. Na pia njia nyingine ni njia ya kumuua mwanaume aliye naye katika mahusiano au katika ndoa kwa ajili ya kujilimbikizia mali ambazo huyo mwanaume atakuwa nazo. Hii asilimia kubwa wanawake wengi wamefanya. Wameua waume zao kwa ajili ya kutaka kumiliki mali walizonazo. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya njia ambayo imefanya wanawake wengi waliofanikiwa waweze kutumia hii njia. Na pia njia nyingine ya mwisho ni huruma ya wanaume. Asilimia 100 sisi wanaume huwa tuna huruma kwa wanawake. Sio jambo la kushangaza kuona mwanaume ameenda kuomba kazi na mwanamke ameenda kuomba kazi, mwanamke akawa na kigezo akapewa mwanamke. Na sio kwamba anayempa huyo mwanaume kazi huyo mwanamke sio kwamba anamtamani kufanya naye mapenzi, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba mwanaume lazima akimpa kazi mwanamke lazima afanye naye mapenzi. Hapana, huwa kuna tabia ya mwanaume kuwa na huruma na mwanamke, na ndio maana inaweza katokea mwanaume akamnyima kazi mwanaume mwenzake akampa kazi mwanamke bila kuwa na vigezo vinavyostahili na asimombe swala la kufanya mapenzi. Hii ni kutokana na huruma ya mwanaume kwa mwanamke. Kwa hiyo hii imefanya wanawake wengi waweze kufanikiwa kwa njia hii. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba asilimia 90 ya wanawake wengi au asilimia 90 ya wanawake wamepata mafanikio kwa njia hii au kwa njia hizi ambazo nimeweza kuzitaja. Kama unahitaji kupata ushauri wa video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.